Hii ni sehemu ya 15 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Karibu msikilizaji, tusonge mbele katika sehemu hii ya 15 ya simulizi hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Sitokusamehe sehemu ya 15. Siku mbili ziliisha, nikatolewa kwenye nyumba ile ya wazazi wangu. Basi nikarudi kwenye nyumba yangu niliyojenga baada ya kupewa ule mradi. Nyumba ile ikawa imepigwa mnada, ajabu aliyenunua ni Godwin. Pia maduka, hoteli na miradi yote ikataifishwa na serikali na aliyeichukua ni Godwin pia. Moyo wangu uliniuma sana kuona nadhulumiwa haki yangu mbele yangu, ila sikuwa na cha kufanya. Margaret na Godwin walihamia pale kwenye ile nyumba walioinunua, huku maisha yangu yalibadilika sana, kwani sikuwa na kitu cha kunisaidia, ila niliishi tu kwa kuungaunga ili mradi siku ziende. Nakumbuka siku moja Margaret kwa makusudi kabisa alinikosa kunigonga na gari alokuwa akiendesha. Siku hiyo nilikuwa natembea barabarani, ghafla kwa nyuma yangu gari ikawa inakuja, nikaipisha njia, ila ajabu gari ikawa inanifuata tu hadi nikaamua kujirusha mtaroni. Ndipo ikapita umbali kidogo, ikasimama. Margaret akashuka. "Leo umepona, ila siku yako ipo na haiko mbali, pumbavu wewe," aliniambia na kuondoka. Siku moja usiku nikiwa nimelala na wanangu, ghafla mlango wa nyumba yangu ulivunjwa. Waliingia wanaume wanne waliovalia kininja, kwani walifunika nyuso zao wakaacha macho yao tu. Walifika wakanikamata na kuanza kunipiga kwa bapa za panga. "Msiniue, mimi sina kitu jamani," nililia nikijitetea. "Nyamaza, hatutaki kelele hapa. Sisi tumetumwa kuchukua roho yako tu, hakuna kingine. Na aliyetutuma ni mume wako wa zamani. Kasema unapaswa kuondoka duniani ili usiwe kikwazo kwa mali zake anazomiliki." Godwin hajatosheka tu kunidhulumu kila kitu, leo anataka kuniua tena. Niliongea kwa kilio cha kwikwi huku wale wa jamaa wakiendelea kunipiga na bapa hizo za panga. Mwanangu Gift kwa kuwa muda ule alikuwa mkubwa, kwani alishaanza shule ya msingi, kumbe alikuwa macho wakati nafanyiwa yote hayo. "Msimuue mama yangu," Gift alitamka na kuwafanya wale wauaji kumfuata pale kitandani. Walipofunua mashuka, basi pia wakamkuta mwanangu yule mdogo naye amelala, wote wakachukuliwa kwa pamoja. "Hawa watoto ndio tuanzie kwanza ili tufute ushahidi," mmoja aliyekuwa ameshika mtoto wangu mdogo aliongea huku akiinua panga yake kama masihala vile, kwani nilishuhudia mwanangu akikatwa vipande viwili. Nilishindwa hata kutoa sauti, nikabaki nimeduaa, uchungu mkali ukiwa umenikaba, machozi tu ndio yalionyesha kuwa nilikuwa naumia. Sasa ilikuwa ni zamu ya Gift mwanangu ambaye nimehangaika naye tokea mdogo. "Usiniue mama, nisaidie na kufa," Gift alikuwa akilia, ila mimi mama yake sikuwa na msaada wowote. Akiwa amelazwa chini, panga iliinuliwa ili ikatenganishe kichwa na kiwiliwili. Nilifumba macho ili nisione jinsi mwanangu anavyouawa kikatili. Sauti ya panga ilisikika na kunifanya nifumbue macho yangu. Ajabu, sikumkuta Gift pale chini. "Mfukuze huyo mtoto," mmoja wao aliinuka ile na angalia mlangoni, nikamwona Gift akiishia nje akikimbia. Muda ulioyoma pasipo kurudi, ndipo wawili nao wakatoka kwa pamoja ili kufuatilia mahali alipokimbilia mtoto huyo. Moyoni mwangu niliomba Mungu amsaidie Gift ili asikamatwe, bora hata akaishi maisha ya mtaani kuliko kufa mbele yangu. Huku nyuma tulibaki wawili, mimi na jambazi mmoja ambaye naye alikuwa na wasiwasi, kwani kila mara aliangalia nje. Wazo la kujiokoa nalo likaja sasa, nikaangaza pembeni yangu. Ukutani kulikuwa na chuma mfano wa bomba. Basi nilipanga nikitumia ili niweze kujiokoa. Nilimsubiri alipoangalia nje kwa muda mrefu. Taratibu nikaikichukua kile chuma na kumpiga nacho kichwani. Hapo hapo nikamwona akianguka. Basi na mimi sikusubiri, nikainuka ili niweze kuondoka. Ile nafika sebleni tu Nikawasikia wakirudi huku wakiongea, huyu mtoto katutoroka da, ila potelea mbali mama yake tukamalize haraka tusepe. Nilifurahi kusikia Gift hawajamkamata. Haraka nilibana sehemu ambapo waliingia wote watatu bila kuniona. Wakapitiliza hadi chumbani ambapo nilitumia huo mwanya kuondoka nje. Sasa nikawa nakimbia. Nilikimbia nikishukuru sana kwani hawakurudi na Gift. Kabla sijafika mbali, tochi kali zilianza kumulika zikitokea ndani mwangu kuja eneo nililokuwepo. Wasiwasi mkubwa ulinishika nilipoona wananifuatilia. Basi niliamua kukimbia huku nikipita vichochoroni wasinikamate. Kweli nilifanikiwa kuwatoroka wale majambazi kwa sababu ilikuwa ni usiku, halafu hofu ya kifo niliyokuwa nayo. Basi nilitafuta kichaka nikajificha humo, usingizi haukuja kabisa. Nikiwa ndani ya kichaka kile, kwa nje niliona tochi ikimulika. Baadaye nikasikia watu wakizungumza huku wakija ule upande. Walipofika usawa wa kichaka ambacho ndani yake nilikuwepo, walisimama. I say, leo tumecheza mchezo mchafu sana. Yaani mwanamke yule na mtoto tumewakosa hivi hivi. Sasa tutamwambiaje bosi wetu? Ah, tutajua tutakavyomwambia, ila kibaya siri yote tumeshamwambia yule mwanamke. Hapo ndo balaa litaanzia. Wanangu, kikubwa tukaushe. Poa poa, acha nikojoe kwanza, twende sasa. Mmoja wao baada ya yale mazungumzo aligeukia ule upande wa kichaka na kuanza kukojoa. Mkojo ulinirukia pale nilipokuwa, ulinuka vibaya, ila katu sikupiga hata kelele, kwani niliwajua ndo wauaji wangu. Hadi alipomaliza kukojoa nilikuwa nimelowana chapa chapa kwa mkojo. Asubuhi kulipopambazuka nilitoka mule kichakani, nikawa natembea kuelekea stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani. Lengo langu ilikuwa ni kumtafuta mwanangu Gift. Niliwasili pale stendi asubuhi sana, lakini hadi jioni sikubahatika kumuona mwanangu. Nilifanya kazi ya kumtafuta maeneo mbalimbali mjini kwa takribani wiki nzima, lakini sikumpata wala fununu za kumsikia alipo sikuzipata. Niliripoti hadi polisi na maeneo ya misikiti na makanisani, lakini hakuonekana. Niliumia na nilikata tamaa kabisa ya kukutana mwanangu kwenye hii dunia. Kama uko hai kwenye huu ulimwengu mwanangu, naomba Mungu akulinde. Hata tusipoonana, basi neema ziambatane nawe daima. Nakupenda sana mwanangu, japo nimekutafuta nimekukosa. Ilikuwa ni dua yangu ya mwisho kwa mwanangu Gift, maana nitegemea kuondoka mjini Dodoma ili nijiepushe na kifo kutoka kwa Godwin ambaye alikuwa akinisaka kwa udi na uvumba ili animalize. Kesho iliyofuata, kabla sijaondoka Dodoma, nilipokea taarifa za polisi kuwa kuna mtoto amekutwa amekufa na mwili wake umeharibika vibaya. Nilikimbia ili nikamuone, huenda atakuwa ni mwanangu. La haula, urefu na upana wa mwili wake ulikuwa sawa kabisa na mwanangu Gift, lakini sura yake iliharibika mno na hakuwa na nguo. Pia ilisemekana alisombwa na maji, kitu kilichopelekea nijiaminishe huenda ni mtoto wangu. Majibu ya daktari yalionyesha mtoto yule alikuwa amekufa zaidi ya wiki moja, na maelezo yote yalinithibitisha kabisa yule mtoto ni Gift wangu. Gift, ina maana umeniacha na wewe mwanangu. Nilijikuta nikilia kwa uchungu kuondokewa na mtoto wangu mwingine, na baki mpweke tena nisiye na mfariji hapa duniani. Kilio changu hakikusaidia kitu, kwani tayari alikuwa ni maiti. Sikuwa na pa kumzika mwanangu. Nilikubali tu azikwe na serikali pale kwenye viwanja vya polisi. Hivyo ndivyo nikahitimisha safari ya maisha ya mtoto wangu Gift. Nililia kupita maelezo. Basi hatimaye niliamua kuondoka Dodoma ili kuepukana na Godwin aliyekuwa akinisaka kwa udi na uvumba ili animalize kabisa. Nilielekea mkoani Mbeya ambako ndiko nilitarajia kuanza upya maisha yangu tena ya kisirisiri ili adui yangu asigundue. Hatimaye niliwasili salama mkoani Mbeya, wilaya ya Mbozi. Nilitafuta chumba cha kupanga, nikawa naishi kwa kufanya kazi ya vibarua kwa watu huku maisha yakiendelea. Miaka ilisogea na kila mwaka tarehe zilipofika nilifanya maombolezo ya vifo vya wazazi na watoto wangu.
Miaka 10 hatimaye ilikatika nikiwa Mbeya. Niliamini kuwa tayari nishaukwepa mkono wa Godwin. Miaka 10 mingine ikapita, jumla 20 ikapita. Siku moja nikiwa naangalia televisheni kwa jirani yangu, mwili ulisisimka pale nilipoiona sura ya mtu ninayemtambua vizuri sana, kwani sura yake haikuwa ngeni kwangu, ila mwili wake ulidhoofu mno. Nadhani ni kwa ugonjwa alokuwa akiomba msaada kwa Watanzania ili asaidiwe chochote, kwani hata pesa ya kula alikuwa hana. Hakuwa mwingine bali ni mama yake Godwin. Alikuwa amedhoofu mno hadi huruma. Nilishangaa kumuona katika hali ile wakati mwanaye alikuwa na pesa chafu. Pia kwa muda ule Godwin alikuwa na cheo kikubwa serikalini. Inawezekana vipi huyu mama akafikia hatua hii wakati mwanaye anamiliki mali nyingi namna ile? Nilibaki na maswali kama hayo kichwani, ila sikuwa na mtu wa kuyajibu. Siku mbili baadaye, taarifa ya kifo cha mama yake Godwin ilitangazwa. Hata mimi taarifa zile zilinisikitisha mno, japo alichangia pakubwa kuniharibia maisha, ila kifo chake kilikuwa ni cha mateso mno. Alikosa msaada hata wa mtoto wake hadi inafikia anaomba msaada kwa watu. Swali jingine lililokuwa likinisumbua ni je, mali zote walizokuwa wakimiliki na mume wake zilienda wapi? Na mume wake yuko wapi hadi kumtelekeza mke wake? Hiyo ni sehemu ya 15 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Ni kipi ambacho kinafata? Usiache kufuatilia sehemu ya 16, sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Sitokusamehe.